Toka asubuhi leo tulikuwa na ratiba ya kupita kwenye masoko. Tumeanza toka soko la Kababae kule, tukaenda soko la matunda, tukaenda soko kubwa, tumekuja soko hili kwa siku ya leo. Tutafungia hapa ziara hii ya masoko kwa ajili ya kuangalia kwanza changamoto zenu ni zipi ili tuweze kuzipatia ufumbuzi, lakini kuangalia pia hali ya mazingira ambayo mnafanyia kazi, ili yale ambayo anatakiwa mkurugenzi ayafanyie kazi aweze kuyafanyia kazi, ikiwemo kuzoa taka kwa muda, lakini na yale ambayo yanawahusu wenyewe watu wa kwenye masoko, kwa maana usafi wa maeneo yao wenyewe, tuweze kuhimiza yaweze kufanyika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumwagiza mkurugenzi wa manispaa, yako mambo ambayo tumeyaona ambayo yako ndani ya uwezo wao ya kuyafanyia kazi kwa haraka, ikiwemo masuala ya changamoto ya maji kwa baadhi ya maeneo, lakini pia na choo kwa maana choo cha soko kubwa kinahitaji kufanyiwa marekebisho ili kiweze kukaa vizuri kwa namna ya kutoa huduma kwa watu ambao wanatumia kile choo. Lakini na hapa nimepokea changamoto yenu kubwa hiyo ya mtaro wa maji. Mtaro uweze kwanza kusafishwa, huo unakuwaga na uchafu, lakini waone namna ya kuweka mtaro ili maji yanayotoka huku juu yaweze kutoka moja kwa moja badala ya kuingia sokoni. Pili, mitaro ya ndani ambayo wamesema hilo nalo watalifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nitumie pia nafasi kwenu pia kuendelea kuhimizana masuala ya usafi, usafi wenu wenyewe. Lakini pale mtakapowekewa miundombinu, vyoo, maji, umeme, wajibu wa kutunza ile miundombinu itakuwa jukumu lenu. Kuhakikisha maji yanatoka ni jukumu lenu, kwa sababu mtakuwa mnatumia wenyewe. Kwa lazima muweke utaratibu wa bili za maji kulipwa, na vitu kama hivyo. Hata mtakapowekewa mitaro, kuangalia namna hiyo mitaro inavyoweza kukaa ya ndani iweze kutumika kwa muda mrefu. Masuala ya ulinzi na usalama ndani ya soko, hayo ni ya kwenu wenyewe na lazima msimamiane, ni kwa masoko yote.
Jina naitwa Amani Damas Masaganya, mfanya biashara wa soko la matunda, lakini pia ni katibu wa soko hili la matunda. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amekuja tena kwa awamu nyingine, amekuja kupushi vile ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja kuelekeza kwa maelekezo yake yaliyotolewa toka siku ile ya tarehe 30. Maelekezo yale yalifanyiwa kazi baada masaa 24 baada ya ule muda yalifanyika, utekelezaji ulianza kufanyika. Mara tu alivyotoka maji yalianza kutoka. Maji tuna maji aina mbili, tunayo ya upande wa chooni, lakini pia tunayo ya sisi ya kwetu kama jamii ya kutumia kwa ajili ya kusafishia matunda, hali kadhalika na kunywa na matumizi mengine hapa sokoni. Hilo lilifanikiwa. Lakini pia usafi eneo la taka, la kutunzia taka. Baada ya ule muda masaa 24 ilielekezwa hivyo na maji na I mean dampo lilikuja lilitolewa, na mpaka juzi na jana uchafu kama mnavyoona mheshimiwa mwandishi wa habari, uchafu hakuna. Chengine cha ziada zaidi amezungumzia kuhusiana na tenki. Tenki litakuwepo sasa, tofauti na vile tulivyokuwa awali, hatukuwa na tenki. Lakini pia maji yetu yanayokuja eneo la kwetu hili la mtaa huu wa Kawajense, maji yapo kwa mfumo wa mgao. Sasa licha ya kukua mgao, tumeahidiwa tenki.